Shalom, shalom, shalom watu wa Mungu, shalom, shalom. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hayo ndo maeneo yetu ya kanisa, hapo ndo mahali tunapoabudu, hapo ndi mahali ambapo.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natumaini na kuwa na imani ya kwamba mko wazima, mko salama mahali mlipo. Yesu Kristo amekuwa Mwokozi na mkombozi katika maisha yenu nyinyi nyote. Basi niko na jambo la baraka, niko na jambo la baraka. Nataka nikushirikishe wewe ambaye unanitazama masaa haya, nikushirikishe wewe mama, nikushirikishe wewe mzee, nikushirikishe wewe kijana. Yeyote yule ambaye ananitazama na kunisikiliza, naomba nikushirikishe jambo hili kwa sababu ni jambo la baraka. Jambo lenyewe ni kuhusu mchango. Naomba sana mchango wako wewe ambaye unanitazama, ambaye unaniangalia masaa haya, naomba sana mchango wako popote pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba mchango wako huu, mtu yeyote yule, uwe wewe ni Mwislamu, wewe uwe ni Mkristo, uwe hujaokoka, kumjengea Mungu ni baraka. Kumjengea Mungu ni baraka. Yeyote anayemjengea Mungu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu hawezi kumwacha, kwa sababu kumjengea Mungu ni jambo la baraka sana. Kwa hivyo naomba sana mchango wako. Tunahitaji mabati na miti ili kupanua sehemu yetu ambayo tunamwabudu Mungu. Tunahitaji mabati na miti ili kupanua hii sehemu yetu ambayo tunamwabudu Mungu, tuweze kulijenga hekalu la Mungu ama tuweze kulijenga hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba sana mchango wako na kuomba sana kwa jina la Yesu Kristo. Kutoa najua ni moyo, kutoa si utajiri. Kutoa ni moyo na kutoa si utajiri. Kwa hivyo nakuomba sana na nataka nikwambia kwamba yeyote yule ambaye huwa anajitolea kwa sababu ya kazi ya Mungu, anajitolea kwa sababu ya kumjengea Mungu, basi Mungu hata kuacha uwe wa kawaida. Ndio maana nimesema ya kwamba wewe uwe ni Mwislamu, wewe ni Mkristo, umeokoka ama hujaokoka, naomba sana mchango wako kwa sababu ya kujenga hii nyumba ya Mungu. Tunahitaji miti kuilipanua hekalu la Mungu ama kuongeza hili kanisa kama vile ambavyo utakavyoliona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii sehemu ambayo unaona nimekaa hapa ni kwa sababu hii sehemu yetu ya kanisa bado haijazibwa, tumeezeka tu hiyo miti na tukajenga hayo mabati tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo jinsi ambavyo unaona tu hilo kanisa ambalo hiyo picha ambayo vile utaiona hapo na hilo kanisa vile ambavyo unaliona na hiyo maeneo, basi ndilo kanisa letu ambalo tunaabudu hapo, tunamwabudu Mungu hapo. Na ninaamini ukifanya hivyo wewe, Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa hivyo ninaomba sana mchango wako. Unaweza kununua mti mmoja, unaweza kununua bati moja. Bwana Yesu asifiwe. Ama unaweza kufanya hata zaidi. Basi karibu sana, karibu sana kwa huo mchango wako. Namba ya simu ni 0794573488. Hiyo ndo namba ambayo utatumia kutuma pesa yako. Kuna namba hapo kwa skrini yako, kwa hiyo simu yako ama kwa TV yako utaiona hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba sana mchango wako tafadhali. Naomba sana, naomba sana kwa jina la Yesu Kristo na kuomba, naomba sana tujitolee kwa sababu ya kumjengea Mungu hekalu. Ninaamini hata siku moja inawezekana mtoto wako ama mjukuu wako ama mtu wa kwako akaabudu katika hili hekalu. Kwa hivyo kanisa halijengwi na mtu mmoja, kanisa ama nyumba ya Mungu haijengwi na mtu mmoja. Nyumba ya Mungu yoyote haijengwi na mtu mmoja. Kwa hivyo nakuomba sana mchango wako wewe mama ambaye unanitazama, naomba mchango wako wewe mzee, nakuomba mchango wako wewe kijana, nakuomba sana sana sana, nakuomba sana kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kutusaidia ama unaweza kuja mwenyewe mahali tulipo, si mbali, tuko Mombasa, tuko Voi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko Voi County ya Taita Taveta, Voi County ya Taita Taveta, maeneo ambayo yanaitwa Kirumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaingia Voi Town, ukifika hapo junction tu, ukiuliza watu wa mapikipiki hapo, nataka maeneo yanaitwa Kirumbi, utaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika tu hapo Kirumbi Primary, wewe uliza nataka kanisa Ambalo linaitwa True Way Deliverance kwa Pastor Paul Jefferson. Utaletwa mpaka hapo kanisani. Kwa hivyo naomba sana mchango wako kwa jina la Yesu Kristo. Nimekwambia tunapatikana maeneo ya katika kaunti ya Taita Taveta. Huku kunaitwa Kirumbi, hii sehemu tulio tunaitwa Kirumbi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujafika Voi Town, ukifika hapo junction tu, ukishuka hapo junction, uliza tu mwenye pikipiki, karibu sana. Kama unaweza kufika mpaka hapa kanisani itakuwa vizuri sana. Kama unaweza kufika mpaka hapa kanisani itakuwa vizuri sana. Kwa hivyo naomba sana mchango wako, tunahitaji miti, tunahitaji mabati kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuongeza hii nyumba ya Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutende mema. Namba ya simu nimekuambia ni 07573488. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye utatoa huo mchango wako. Kutoa ni moyo, kutoa si utajiri. Barikiwa sana na Mungu akutende mema. God bless you, God bless you so much. Shalom, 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 shalom. Barikiwa sana kwa jina la Yesu.
Milele.